Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, Has Billion TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Hili ni Ziwa Tanganyika ambalo ujazo wa maji yake umeongezeka mara tatu zaidi ya ujazo wake wa awali. Maeneo yaliyokuwa yakitumika kwa mapumziko sasa ni sehemu ya ziwa, na wengi waliokuwa wakitumia maeneo haya kama sehemu ya kujipatia kipato kwa kufanya biashara ndogo sasa wamebaki patupu.
Hii imetuathiri kwa sababu maji yameingia kwa wingi, na wakati watu walikuwa washaandaa miradi yao. Kwa mfano, walikuwa watu wameweka migahawa hapa, wanauza, wakina mama ntilie wamejaa hapa wengi.
Yaani namna kwa sababu tutaweza kukaamishwa inakuwa ni ngumu, kwa sababu hii sehemu ni sehemu kuu kikazi zaidi. Sio kwamba mtu anakuja waambieni hapa ameni mwende sehemu nyingine, tayari kwa forodha imeharibika.
Madhara yaliyowatoa ofisini maafisa wa NEMC kanda magharibi kutembelea maeneo haya kujionea hali halisi ilivyo.
Tunavyoongea, ziwa hili kwa sasa limepanda na kuongezeka kina kwa kiwango cha mita 3.19. Kwa tunaweza kuona haya, ndio maana madhara yote tunayoyapata tunayoyaona ni kutokana na ongezeko hilo la maji katika ziwa letu.
Kisha wakaeleza ufafanuzi wa kitaalamu juu ya sababu za kujaa kwa maji katika ziwa hili na mikakati iliyopo katika kulinusuru.
Na haya yote yanatokana na kupanda kwa joto la dunia inayopelekea mabadiliko ya tabia nchi. Sasa basi tuangalie ni nini kifanyike ili kuweza kukabiliana au kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Swala la kwanza ni kutengeneza utaratibu ambapo uzalishwaji wa carbon dioxide utaweza kuondolewa katika hewa, na miongoni mwa namna ambapo ni mahususi kabisa ni katika kutunza misitu yetu. Tuhakikishe misitu tulionayo tunaitunza, na vile vile tuhakikishe kwamba ile azma ya Tanzania kukijanisha Tanzania kwa kupanda miti, tuhamasike tupande miti ya kutosha.
Baada ya kupata maelezo hayo, TBC ikafika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga kutaka kujua mikakati ya mkoa katika kukabiliana na hali hiyo.
Sheria ya mazingira ipo, ni sheria kali, na sisi kama serikali kwa ngazi zote kuanzia serikali ya kijiji mpaka serikali kuu kwa maana ya mkoa, hatutasita kuitumia hiyo sheria kwa watu ambao kwa makusudi yao watafanya vitendo vya kuharibu mazingira.
Abdul Latif Saidi, TBC Kigoma.
Asante Abdulatif Said kutoka magharibi mwa Tanzania, Kigoma. Tuelekee kaskazini mwa Tanzania, Arusha. Mimi ni mshititi wa lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili imekuwa maarufu sana katika mataifa mbalimbali duniani na imeendelea kuwavutia wengi kuzungumza lugha hiyo adhimu ya Kiswahili. Huko Arusha, vijana wamekuwa wakizungumza lugha hiyo ya Kiswahili, lakini kwa kuweka vionjo na kuwavutia wageni wanaofika kwa mara ya kwanza jijini humo, jiji ambalo ni kitovu cha utalii hapa Tanzania. Sechelela Kongola na kupitisha katika simulizi hii adhimu.
Nakutana na vijana ambao wanaishi katika eneo la Engo Sheraton jijini Arusha, ambao wao wanajiita Magawise au vijana wa Arachuga. Wanazungumzia Kiswahili ambacho wanatumia wao na kuelewana.
Na sasa hii lugha kwa hapa kwetu chimbo ni kwamba niyo malugha, ni kwamba mtoto akija kikusemesha ni aje ni vipi, ni kwamba maelekezo ni ngama.
Kiswahili kinaendelea na harakati kama kawaida, lakini sasa kuna lugha zetu sisi kama vijana ambazo yani tunaongelea mambo yetu kama sisi. Yani kuna maneno nikiongea na mtu wewe huwezi ukaelewa, lakini amenielewa. Mfano neno fasiadwasi ni maeneo fulani, yani maeneo yetu kama chimbo mahali fulani. Kwa hiyo nikikuita huyo yani aje mkaa kwa fasi kwa hivi, lazima yani nimekwambia labda usiti mahali kama hapa, tukae mahali pamoja.
Mamdo ni mamdogo na bamdo ni bamdogo. Kwa sababu ni Kiswahili chetu tulichozoea sisi watu wa Arachuga.
Lakini je, vijana hawa wanaweza kuzungumza nje ya mkoa wa Arusha?
Kiswahili yangu sasa itakuwa inawakoroga.
Yaani itakuwa kwao inakataa.
Kama umezoea utaongea Kiswahili hicho hicho ulichozoea, hawezi kufuata kile ulichokuta kule.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Arusha ambao walifika kwa mara ya kwanza wanazungumzia namna walivyokipokea Kiswahili kinachozungumzwa.
Kwa mfano mimi naitwa Baba Mary, nakuta wanakuita Baba Mary, tunaenda kwa kina Mary, au Hussein wasema Huseni. Haya, kuna maneno mengine sasa hivi kusema eti umemuona fulani, akwambia umemdekelee fulani. Sasa inanipa shida sana. Lakini pamoja na kunipa shida, nilikuwa naona kama kaburudani fulani fulani hivi kananifurahisha kusikia yale maneno yao.
Wapo wanaosema Kiswahili kinachotumika na vijana hakifai.
Ukiangalia Kiswahili cha vijana wanavyoongea, mimi siwaelewi vizuri, kwa sababu kamusi ya Kiswahili si ile ya sasa hivi.
Kwa hiyo mimi naona lugha zinazotumika hapa mtaani ni wanasema labda kizazi cha sasa hivi. Ni tofauti na tulipotoka labda kwa zamani.
Mtaalamu wa lugha ya Kiswahili anaelezea umuhimu wa lugha.
Sasa ukisema hii ni kuirasimisha kwenye Kiswahili, naamini tutakuwa tunaharibu Kiswahili chetu. Kwa hiyo Kiswahili kibakie kama Kiswahili lugha rasmi, lakini hivi Viswahili vingine vya mitaani nafikiri vibakie huku huku. Kwa mfano watu wa Arusha wengi wamezoea kusema, vipi chali yangu? Sasa chali yangu mimi bwana, hebu nishtue kidogo. Sasa kushtua, ukiangalia katika kamusi ya Kiswahili kushtua ina maana yake, na hii kushtua labda ni kumpatia pesa kidogo.
Babako sasa mimi sina kitu, utakuja baadaye basi wewe na moxie kwa hapa
Acha kunizingua, yani ningoe alafu niritani tena.
Hizo ndo lugha za Kiswahili ambazo zinazungumzwa na vijana pamoja na wakazi wa jiji la Arusha ambao wao wanaita AR. Sechelela Kongola, TBC, Aridhio, Arusha.
Asante Sichelela Kongola, mwanaaridhio kutoka Arusha ama Arachuga kwa lugha ambayo anatumia na maneno mengine kama chali yangu. Kiswahili kitamu bwana. Tuendelee na ripoti nyingine. Mashauri 4711 ya madai na jinai yamesikilizwa katika mahakama mbalimbali nchini kwa njia ya mtandao kwa kipindi cha miezi miwili iliyopita. Mkurugenzi wa idara ya usimamizi wa mashauri katika mahakama nchini, Desdery Kamugisha, amesema kuanzishwa kwa huduma za mahakama ambazo zinatembea katika miji ya Mwanza pamoja na Dar es Salaam kumesaidia kusogeza huduma karibu na wananchi. Tujiunge na Moses Matthew kutoka Mwanza kwa ripoti zaidi.
Matumizi ya TEHAMA katika usikilizaji wa mashauri mbalimbali nchini yamesaidia kupunguza msongamano wa watu mahakamani pamoja na kuwakinga watumishi na wadau wa mahakama dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona.
Tumeokoa muda na rasilimali fedha za wadau, lakini pia za mahakama ya Tanzania. Ilikuwa ni hatua moja kubwa katika kujikinga dhidi ya ugonjwa wa korona. Tukusitiza huduma, tukawahudumia kule kulipo katika viwango vile vile ambavyo sheria inataka.
Mkurugenzi wa idara ya usimamizi wa mashauri katika mahakama nchini, Desdery Kamugisha, amesema teknolojia hiyo imewezesha kusikilizwa kwa mashauri 4711.
Na nitachukua takwimu za miezi miwili kwa sababu ndio kipindi hiki ambacho tumekuwa na tatizo kubwa la janga la corona. Kwa Tanzania nzima, kuanzia mahakama ya rufani mpaka mahakama za chini, tumefanikiwa kusikiliza jumla ya mashauri 4711 kwa njia ya video na kwa njia ya teleconference.
Aidha, kuanzishwa kwa huduma za mahakama zinazotembea katika miji ya Mwanza na Dar es Salaam kumesaidia kusogeza huduma karibu na wananchi pamoja na kupunguza msongamano wa watu mahakamani.
Kwa kipindi tu cha Januari hadi Aprili, mahakama zinazotembea hizo mbili zimesajili jumla ya mashauri 331. Unaweza ukaona 331, lakini zikaamua mashauri 276 ambayo ni asilimia 83 na nukta chache sana. Badala ya kuja mahakamani kule ambako ziko mbali, amepata huduma kule aliko. Kwa hiyo amepunguza muda, amepunguza gharama za usafiri, lakini pia katika kipindi hiki cha corona amepunguza msongamano katika mahakama zetu. Kwa hiyo imekuwa ni njia mojawapo pia ya kuweza kupambana na hii hali ya corona kwa kutumia mahakama zinazotembea.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza wamepongeza jitihada zinazofanywa na serikali katika kusogeza huduma za mahakama karibu na wananchi.
Huduma hii ingeongezwa katika maeneo mengi ili kuweza kuwasaidia wananchi kuepukana na swala la kutumia nauli, ambalo swala kama hilo huwa linasababisha watu kurudi katika umaskini.
Kwanza kabisa imeondoa usumbufu ule wa wananchi Usafiri kutoka sehemu mbalimbali kuja mahakamani wakasongamana, kwa sababu mahakama zetu kama unavyojua ni chache.
Kwanza kabisa tunashukuru kutuletea hizi mahakama zinazotembea, zimejaribu kidogo kutupunguzia, lakini kwa mimi ninachojaribu kuwaomba waziongeze, yani ziwe nyingi, yani kila sehemu zifike.
Moses Matthew, TBC Ardhio, Mwanza.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote Has Billion TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.